Shabalala inase.
Inase Tanzanite inase.
Nani? Nani? Nekeni ni nyanya chungu za 200, nekee bamia la 500, ni figiri nekee pia sukuma wiki kama zipo pia niwekee umo umo, yani hata usiogope. Wewe jisikie free kama uko nyumbani eh.
Nyanya chungu kutokea wapi? Uko wewe kama mchawi alonasa. Kitu gani? Umefuata nini hapa chooni?
Mchicha sisi hatulaji.
Unajitoa ufahamu eh? Unajitoa ufahamu? Wewe unajitoa ufahamu eh? Kilichokuleta chooni kitu gani? Umekuja kuchungulia nini?
Ya kwani na wewe hapa chooni ulikuja kufanya nini?
Sasa basi nimekuta kidogo uangukie chooni, ulikuwa unafanya nini?
Sasa mimi nilikuja kukuchungulia kusema ukweli.
Umekuja kunichungulia eh?
Na nimekuona vizuri. Yaani kusema ukweli wa moyo, mwili wako jinsi ulivyo na wewe ni tofauti.
Nini sasa?
Nimeona ramani za Tanzania zote, yaani tena ramani ya mtaa huu wa Bonyokwa huu.
Kwanza umekosea. Kwa nini uje chooni eh? Huku kila mtu anafanya mambo yake, kila mtu siri zake anajua mwenyewe kwenye mwili wake. Wewe umekuja kufanya nini?
Lakini si nimekuona, kilicholeta chooni ni hisia, matamanio, chabo chabo. Nimekuja kukupiga chabo lakini kusema kweli mwili wako mbaya. Udada na mwili mbaya udada huyo.
Ukio
Yaani nimeona kwenye makalio kuna mabonde mabonde kuinama, mabonde mteremko, mabonde mchuchumio.
sasa mbona unaongea? Sasa usiongee kwa nguvu, nisikilize ndugu yangu. Nisikilize basi kwanza, mbona unacheka sana mpaka najihisi vibaya eh?
Unajihisi vibaya?
Ndugu yangu, kama unavyojua tena mikorogo hii. Mikorogo nyinyi wewe, mikorogo hii tunawapaka paka hii.
Kumbe mkorogo unapaka mpaka sehemu za kunako.
Yaani mkorogo nakwambia umenichubua humu na mibaka ndugu yangu, nina mibaka.
Ndio mabaka nimeyaona. Yaani mimi si hata kunielezea mwili wako kusema una mabaka.
Ndio. Bwana kuniambia kwamba mambo yote aliyoyaona Bwana Singi na wewe umeyaona.
Sasa yaani wewe nimekuona vizuri, yaani nimekuona kuanzia unaanza mpaka unamaliza. Aniletea hapa kitabu au daftari nielezee mwili wako vizuri. Yaani ndautiririka ese, naweza kukuandika ese vizuri, yani na kuanzia kichwani mpaka chini kwenye unyayo.
Nisikilize bwana ndugu yangu eh? Kama unavyojua mimi sasa hivi kama ndugu yangu. Si unanielewa?
Ndio.
Naomba iwe siri yako, mambo mengine sio ya kusema sema hadharani hivi bwana eh? Yaani sio mambo kabisa kusema, sio mazuri. Sio wewe.
Ndio, kukufichia siri hapo inategemea hiyo siku nimeamkaje.
We.
Yaani kama siku hiyo nimeamka nina njaa, nimeamka vibaya, mtu kanivuruga, natoa siri zako.
Ndio.
Yaani inategemea siku na siku. Moyo wangu ni MB mbili. Siwezi kukaa na jambo ya kwangu tu mwenyewe ananishinda.
Kumbe kwa kuwa huwezi kukaa na ya kwangu, njoo chooni kwanza nione na wewe nikuchungulie mwili mzima ili tumalizane. Yaani umeona yangu naona yako, alafu inaishia hapo. Njoo.
Unataka ufanyaje?
Njoo huku tuchunguliane bwana. Wewe wezekani mimi nichungulie ni mibaka.
Unichungulie?
Uenda wewe una midonda, alafu unajitoa za kwangu na mimi natoa za kwako.
Ngoja nijipange vizuri, mimi sitaki jamani.
Ndio, njoo.
Majirani mimi sitaki.
Njoo bwana wewe.
Sitaki.
Njoo bwana wewe.
Mimi naogopa, mama kanikataza.
Chungulie mimi. Hebu njoo bwana.
Sitaki.
Wewe bwana.
Mimi subiri kwanza.
Hebu njoo bwana. Nini?
Ni kweli tunachunguliana tukiingia, usije ukanizingua humu chooni.
Tunachunguliana. Kwani shida ndio, njoo.
Tunachunguliana kweli? Haya, haya nimekubali.
Yaani wewe uchungulie vya wenzio vya kwako uvifiche.
Mimi sitaki bwana.
Hebu njoo bwana.
Mimi sitaki. Huyu ameisha huyu. Ameisha huyu, ameisha.
Yaani
Sitaki. Ui, mama ananibaka.